Salale, mambo yamezidi kuchemka zaidi na zaidi. Ni baada ya nyumba ya Kimani Ichungwah kuweza kuvamiwa na kuchomwa. Kabla tuendelee, usisahau kusubscribe, like, utakuwa umenisaidia zaidi. Basi nyumba ya Kimani Ichungwah imeweza kuvamiwa na watu na kuweza kuchomwa. Ukikumbuka Kimani Ichungwah ni mtu ambaye amekuwa akiendeza siasa upande wa Mount Kenya, akiweza kumsupport Rais Ruto zaidi, na mtu ambaye ameonekana kuweza kuchukiwa zaidi upande wa Mount Kenya, huku wananchi wakisema hawataki kumuona hata kidogo. Ukikumbuka hivi juzi Rigathi Gachagua ambaye aliweza kubanduliwa kutoka kitini chake cha mdogo wa Rais Ruto, basi aliweza kuongea ambapo watu wengi wanasema huenda ni vile aliongea imechangia zaidi kuchomwa kwa Kimani Ichungwah nyumbake. Aliweza kusema wale wabunge ambao wanatoka upande wa Mrima na wanaonekana haswa kuweza kumuunga mkono Rais Ruto, basi wakionekana waweze kupigiwa mayowe zaidi na waweze kupigiwa nduru wakitimuliwa kwa maana hao ni wasaliti. Basi watu wengi wameonekana kuweza kusema huenda vile alivyoongea Rigathi Gachagua basi huenda imechangia haswa pakubwa zaidi nyumba ya Kimani Ichungwah kuweza kutiwa na kuchomwa na watu waliojawa hasira walikuvamia na kuweza kusema ni nyumba ambayo ni ya msaliti. Waliongea kwa hasira zaidi na zaidi, wananchi wakiweza kusema Kimani Ichungwah ni mtu ambaye ameweza kusaliti upande wa Mount Kenya na kumsaliti haswa pia Rigathi Gachagua. Ukikumbuka vizuri, Kimani Ichungwah ni mmoja ambaye alichangia zaidi kubanduliwa kwa Rigathi Gachagua haswa na kumpeleka nyumbani. Basi ni mara mingi ameweza kutimuliwa upande wa Mount Kenya. Si mara ya kwanza kuweza kutimuliwa huyu Kimani Ichungwah mbio, si mara ya kwanza kuweza wananchi kuonekana kuweza kumtimua kwa mawe, hasira na kila kitu. Basi nyumba yake imeweza kuchomwa. Rigathi Gachagua aliongea hivi upande akiwa kanisani Sunday na kuweza kusema wale wabunge wanaonekana kuweza kutofuata ama kuweza kuwasaliti watu wa upande wa Mrima. Akiongea Rigathi Gachagua alionekana kujawa na hasira zaidi na kuweza kusema pia yeye anajipanga mwaka ujao Januari, basi atapeana mwelekeo wake wa 2027, ambapo fununu zinasema kana kwamba Rigathi Gachagua huenda akapigania kiti cha rais mwaka wa 2027. Aliongea na kuweza kusema wabunge ambao walionekana kuweza kusupport ama kuunga mkono Adani bado ni wale wale walionekana haswa kuweza kupiga makofi ambapo Adani iliweza kusimamishwa, akiweza kuwasuta wabunge na kuweza kusema wabunge ni watu ambao ni wasaliti zaidi na zaidi, na wabunge ni watu ambao wananchi hawafai kufuata. Ameweza kusema mambo mingi ambayo ilifanyika wakati wa Adani na kuweza kusema kuchangia kwake kukubwa kuweza kutolewa, basi huenda ikawa ni Adani ambayo walisumbuana sana na Rais Ruto na baadaye kuweza kutimuliwa. Ameweza kutaja vitu vingi ambazo vinafanyika serikalini, akiweza kusema Rais Ruto ni pesa mingi zaidi ambazo anaibia wananchi na kuweza kufanya mambo yake binafsi, huku akiweza kusema wabunge, ukiangalia wabunge ni watu ambao wanafuata vile Rais Ruto anasema. Pia ameweza kufichua siri, samahani, radhi, ameweza kufichua siri kuna mbunge mmoja ambaye aliweza kukanusha na kuweza kusema kana kwamba waliweza kulipwa pesa takriban ya laki kila moja ili kuweza kumbandua Rigathi Gachagua, ambapo Rigathi Gachagua ameweza kusema wabunge kama wale ni wabunge ambao wanapotoza hii Kenya, na kuweza kusema wabunge wale ambao wanatoka Mount Kenya basi wakionekana kuweza kupigiwa nduru zaidi na zaidi na kuweza kutimuliwa kana kwamba ni wabunge ambao wanawauza wananchi, wananchi ambao waliweza kuwapigia kura, imeonekana ni biashara sasa walienda kufanya. Ameweza kusema Kithure Kindiki basi ni mmoja pia ambaye hawezi kutetea wananchi, ni mtu ambaye akiambiwa kitu basi itabidi amekubaliana na Rais Ruto na kuweza kufuata mambo yake. Haya ndiyo mambo ambayo aliweza kuyaongea yamechangia.
Ndimwire. Ndimwire.
Harĩa tutagacoka rĩngĩ tutigekore irima rĩrĩ tũrĩ atongoria arĩa tũrĩthuraga ma nĩ tũgwĩkĩra kabirũ, tondũ twathura andũ a kũhang'ĩra nda ciao ma nĩ tuona ũru. Ambunge majority arĩa tũthurĩte gũkũ kĩrĩma nĩ kunda ngũtũme. Yeah? Atĩ mũramera atĩa? Na atĩ ũngĩ? Na atĩ ũngĩ? Rĩu rĩ, ĩyo nĩyo thĩna ũrĩa twĩ naguo ta nyũmba. Atĩ nyũmba iria ingĩ ciothe igitagĩra atongoria ao. Aya aitũ na nĩndamerĩte memenyerere wa rũbũkũ. Tondũ wa rũbũkũ ahenirie wa mahiti makahũre mo. Wa mabũkũ akĩhũra ndarama rĩ, hiti ĩrahũra ũ? Rĩu mahenirio matirĩ macoka ground tondũ gũtingĩkinyĩka. Matũraga Nyairũ, mahũra thimũ itioyagwo. Rĩu gũtirĩ ũngĩkinya ground tondũ etereirwo ũguo nĩ Wanjikũ. Twakwĩrire ndeto icio tũtikwenda. Ũgĩthiĩ ũkĩheo mbeca, ũkĩrwo nĩ Ruto, ũkĩmũthikĩrĩria, coka kwĩ Ruto ũrĩkũ? Na nĩndamerĩte ngĩmera atĩrĩrĩ, President akifanya maneno yake akosana na hii watu ya mlima, anaweza enda Nyanza ama aende Western. Nyinyi mkikosana na watu ya nyumbani mtaenda wapi? Niguo ndamoririe. Ngĩmoria tondũ nĩ mũrerwo mwĩke maũndũ macio mũrerwo rĩ. President ahĩtania na andũ a kĩrĩma na tondũ nĩakũhĩtania nao rĩ, we no athiĩ carie kũndũ gwa gũthiĩ. Agĩthiĩ Western, athiĩ Nyanza, athiĩ kũrĩa kũngĩ akeyarĩrĩrie. Inyuĩ mũgeka atĩa? Rĩu kuma hĩndĩ ĩyo gũtirĩ ũrĩ wacoka ground. Matũraga Nairobi, mũkawa wĩtagwo Boulevard. Hau nĩho manyuaga cai makĩrĩaga thambutha cia nyama na cia mboga. Nĩ maremirwo nĩ gũcoka kĩ? No ithuĩ twĩna ngatho mũno nĩ atongoria Murang'a. Let me say, katika hii mlima yetu, kama kuna watu tumetolea kofia ni viongozi wa Murang'a na watu wa Murang'a.
Usisahau kusubscribe, like, comment kwa mengi na mengineo zaidi hapa kwenye Chosen Boy Ke.
Murang'a ĩno